Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, ni mara kadhaa tumeshuhudia Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz wanaachana na kurudiana. Na hii ni mara nyingine tena Zuchu aliachana na msanii Diamond mpaka kupelekea kuondoka kabisa nyumbani kwa Diamond na kuhamia kwa mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Lakini baadaye tukashuhudia siku ya juzi katika harusi ya Jux pamoja na mpenzi wake wa Kinigeria Priscilla, basi msanii Diamond Platnumz waliongozana na Zuchu kuelekea katika ndoa hiyo, na tulishuhudia picha nyingi sana za upendo ambazo walikuwa wakipiga msanii Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia namna ambavyo walikuwa wakicheza mziki wa Baikoko, basi walikuwa wakicheza kwa furaha sana, na swala hilo likatuthibitishia wazi kuwa Zuchu ameamua kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Hatujajua Zuchu amerudiana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu ipi. Labda huenda kwa sababu amemuona msanii Diamond ameamua kufanya mambo yake na kuwekeza zaidi kwa mpenzi wake Aaliyah, na hatuelewi mpaka dakika hii Aaliyah yupo katika hali gani, lakini ikumbuko wazi Aaliyah kitu ambacho amekifanya yeye ni kumteka Mama Dangote. Yani Aaliyah anapendwa sana na Mama Dangote, na tulishuhudia Mama Dangote alimwalika Aaliyah katika chakula cha jioni siku ya juzi, na Aaliyah alifika bila kukosa na Esma Platnumz alionekana kufurahi sana baada ya kumuona Aaliyah. Ni kama vile familia ya Diamond Platnumz haimpendi Zuchu, lakini Diamond ni kama vile anampenda Zuchu. Tunaweza kusema ukweli namna ambavyo sisi tunaona kwa macho yetu, Aaliyah anapendwa sana na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, lakini Zuchu anapendana sana na msanii Diamond Platnumz, na huo ndio ukweli ambao haupingiki. Lakini bado tunaweza kusema hatumuelewi msanii Diamond Platnumz, kwani baada tu ya Zuchu kuamua kuachana naye akaanza kuwekeza mapenzi yake kwa Aaliyah. Ni kama vile Diamond haelewi ni kitu gani ambacho anakitaka, anamtaka Aaliyah au anamtaka msanii Zuchu. Lakini ikumbuko wazi msanii Diamond Platnumz ni Muislamu, ni dini ya Kiislamu, hivyo basi anaruhusiwa wake wanne, akiamua kuwaoa wote ni kitu ambacho pia kinawezekana, lakini hawa mafahali wawili wataweza kuishi sehemu moja au watatengana kama ambavyo wanakuwa wanaishi sehemu tofauti tofauti kama mke mkubwa na mke mdogo. Lakini msanii Diamond Platnumz tulimshangaa baada tu ya kumuona na Zuchu katika ndoa ya Jux. Labda huenda tayari walikwisha muahidi Jux kabla hata hawajaachana, na ndiyo maana wakaamua kuongozana pamoja. Bado hatujafahamu kama kuna ukweli wowote katika kurudiana kwa Diamond pamoja na Zuchu. Lakini siku ya leo Mama Dangote ameamua kuongelea mambo mengi sana kuhusiana na wawili hawa, kwani tumekuwa hatuwaelewi wako katika mahusiano ya kimapenzi au kwa sasa hivi wameamua tu kukaa kati ya mtu pamoja na bosi wake, kwani tumeshuhudia baada tu ya Zuchu kuachana na Diamond, Diamond Platnumz aliamua kuwekeza kwa Aaliyah na wakaamua kujiachia na kujivinjari huku na kule. Sasa Mama Dangote siku ya leo alikuwa na interview, na interview hiyo aliulizwa maswali mengi sana ambayo aliyajibu kwa ufasaha, lakini pia mengine aligoma kabisa kuyajibu kwani alidai yapo nje ya uwezo wake. Swali la kwanza Mama Dangote aliulizwa, tumeshuhudia ndoa ya Jux pamoja na Priscilla, vipi tutegemee ndoa ya Diamond mwaka huu 2025? Mama Dangote swali hilo alijibu na kudai kuwa hawezi kumwingilia msanii Diamond Platnumz kwenye maamuzi yake kwa sababu yeye ni mtu mzima na anajua ni nini ambacho anakifanya. Hivyo basi swala hilo anamwachia yeye mwenyewe msanii Diamond ndiye amwambie kuwa mama, mimi nahitaji kuoa, na ambariki na kuanza mchakato mzima wa kufuatilia mambo hayo ya ndoa. Lakini pia Mama Dangote aliulizwa kuna ukweli wowote kuhusu maneno yanayosemwa mitandaoni kuwa Zuchu kamloga Diamond Platnumz ili ampende? Mama Dangote swali hilo kwanza alicheka na kutulia kwanza kidogo na kutafakari namna ambavyo ataweza kulijibu hilo swali. Kitu cha kwanza Mama Dangote alidai kuwa hayo maneno ndo kwanza anayasikia na hajawahi kuyasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini akadai kuwa msanii Diamond Platnumz ni mtu mzima na akili zake na hakuna mtu ambaye anaweza kumfanyia mtoto wangu mambo ya kichawi au mambo ya kishirikina, kwa sababu nafahamu vizuri ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu anamlinda mtoto wangu. Hayo ni majibu ya Mama Dangote, ni kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumloga mtoto wake au kutumia uchawi ili mradi tu mtoto wake aweze kumpenda. Amedai kuwa analindwa na nguvu za Mwenyezi Mungu. Swali lingine Mama Dangote aliulizwa kuwa unapenda Diamond akioa aoe mwanamke wa aina gani? Mama Dangote alijibu na kudai kuwa kitu cha kwanza awe mwanamke ambaye anajistiri, lakini pia awe mwanamke ambaye anaswali sana, yani anapenda sana kuswali. Hicho ni kitu ambacho nitakifurahia sana, lakini pia aachane na mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya huko nyuma, kwa sababu ndoa ni ibada na mwanamke akishaolewa anatakiwa atulie ndani ya nyumba na amhudumie mume wake. Kwa hiyo Mama Dangote amedai atapenda sana mwanamke ambaye atatulia ndani na kuswali, lakini pia kujistiri kimavazi, namna ambavyo yeye amekuwa akifurahia na akipendezwa na wanawake wa design hiyo. Lakini pia swali lingine ambalo Mama Dangote aliulizwa na lilikuwa ni swali la mwisho kabisa, aliulizwa unadhani Zuchu anafaa kuwa mkwe wako? Mama Dangote alijibu na kudai kuwa Zuchu amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wake Diamond kwa kipindi kirefu, lakini pia maamuzi ya kuwa mkwe wake basi ni maamuzi ya mtoto wake Diamond Platnumz. Kama Diamond atamuoa Zuchu basi yeye hana budi kumuita mkwe, lakini kama hataolewa na msanii Diamond Platnumz basi atakuwa pia sio mkwe wake, kwa sababu hawajaoana na kwa sasa hivi wako tu kwenye mahusiano ya kimapenzi na wala hafikirii kama Diamond Platnumz ana mpango huo wa ndoa, kwa sababu hajawahi kumwambia kama ana mpango wa kumuoa Zuchu hata siku moja. Hayo ni maswali ambayo Mama Dangote aliyajibu siku ya leo baada tu ya kufanyiwa interview na kuulizwa. Lakini pia tunaweza kusema tunampongeza namna ambavyo aliyajibu maswali hayo, ameyajibu kiutu uzima kweli kweli. Tulitarajia Mama Dangote angeongea maneno mengi sana ya kashfa kumwelekea msanii Zuchu, lakini ameamua kuongea maneno ya busara kama mama mtu mzima, na hatujawahi kumzoea Mama Dangote anaongea kistaarabu kiasi hicho. Mara kadhaa tumeshashuhudia Mama Dangote yeye ni mtu ambaye anakwepa sana maswali, lakini maswali siku ya leo ameyajibu vizuri na kuamua kuweka wazi kuhusiana na mtoto wake msanii Diamond kuwa kuna uwezekano mkubwa na yeye ndani ya mwaka huu 2025 akavuta jiko ndani au akapata mwanamke ambaye atamsitiri katika ya ndoa, na amedai ndoa ni ibada na anatamani sana mwanamke ambaye ataolewa na msanii Diamond Platnumz basi awe mwanamke wa kujistiri na awe na stara, lakini pia awe mwanamke ambaye anaswali sana. Lakini pia ikumbuke wazi msanii Diamond Platnumz aliahidi kuwa kabla ya Ramadhani atakuwa tayari na yeye amekwisha oa, na mwezi huu wa pili basi tutarajie ndoa ya msanii Diamond Platnumz, ambapo hatujajua atamuoa nani kati ya wadada hawa wawili, Zuchu pamoja na Aaliyah, kwa sababu inaonekana wazi msanii Diamond Platnumz anawapenda wote wawili. Aaliyah anapendwa, lakini pia Zuchu na yeye ana nafasi yake kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.